Haleluya, haleluya, mtu wa Mungu. Mungu akubariki sana. Ninakusalimu katika jina la Yesu, jina lenye ushindi, jina lenye uweza mkubwa. Hii ni sauti ya ushindi na upo na mimi Brother Mussa Kisoma. Ni leo Bwana ameona yafaa uweze kuisikia sauti hii kwa wakati mwingine, nami ninalo neno la kusema na wewe. Wakati huu Mungu amenipa kusema na wewe juu ya upendo wake, juu ya uweza wake. Haleluya! Unajua, ninataka kuzungumza na wewe ambaye umepitia nyakati ngumu, umepitia hali za kukatisha tamaa, umepitia hali za ugumu katika uchumi wako, katika familia yako, au pengine afya yako imekuwa ikikupa shida, umelala kitandani, au kwa namna moja ama nyingine umeendelea kwenda hospitali moja kwenda nyingine, bado hali haijawa ni nzuri. Nafika nyakati ambazo unajisikia kuchoka, unajisikia kukata tamaa, unajisikia kuwa disappointed na kupoteza matumaini kabisa. Neno la Mungu leo linakujia kutoka kitabu cha Naum sura ya 1 mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa, mateso hayatainuka mara ya pili. Mnawaza nini juu ya Bwana? Ninakuuliza, Mungu anakuuliza, unawaza nini juu yake? Maana mateso hayatainuka mara ya pili. Ndugu, ni wakati wako wa kusema huzuni kwa heri, maumivu kwa heri. Mwimbaji mmoja wa Nigeria, nikapenda wimbo wake, anasema sorrow bye bye, goodbye to my sorrow, goodbye to my pain. Sauti inaleta matumaini kutoka kwa Mungu kwamba unawaza nini juu ya Bwana. Pengine unawaza kwamba Bwana Mungu amekusahau. Pengine unawaza kwamba Mungu hawezi tena kukutazama. Pengine unawaza kwamba kifo kinakuja mbele yako. Pengine unawaza kwamba ni Mungu ana upendeleo, amekuacha wewe unaugua, wengine anawaponya wewe amekuruka. No, don't think like that. God is still such a loving father. God is still in love with you. Mstari ule wa 7 anasemaje? Anasema Bwana ni mwema, ni ngome siku ya taabu, naye wajua hao wamkimbiliao. Ndugu, kama umekuwa ukimkimbilia Mungu, ujue kwamba Mungu anakufahamu, Mungu anakujua. Yeye amefanyika kuwa ngome. Ngome maana yake nini? Ni sehemu ya usalama, ni sehemu ya kuhifadhiwa, ni sehemu ya utoshelevu, ni sehemu ambayo anakuhifadhi ili asiwepo wa kukuiba, ili asiwepo wa kukuonea au kukushambulia. Ndio maana ninakupa taarifa njema siku kama ya leo. Oh, I love God. Anasemaje? Anasema unawaza nini juu ya Bwana? Hayo mateso unayoyaona leo hayawezi kuinuka tena. Naum nabii Mwelkoshi huyu anasema na Ninawi, maana Ninawi imefika point haimuelewi Mungu. Ninawi imefika point ambayo mateso yamekuwa mengi, kama ambavyo wewe pengine umepitia mateso, familia imekutenga, hali imekuwa ni ngumu. Ni wakati wa kuiambia mateso yako kwamba enough, it is enough. Ni wakati wa kuiambia nafsi yako kwamba Bwana amenikumbuka. Enough is enough. Hebu tulia kama dakika moja, sekunde mbili kadhaa. Mwambie roho yako, iambie nafsi yako kwamba enough, it is enough. Umeugua, inatosha. Umechezewa na wachawi, imetosha. Umefeli mitihani, umerudia, umerisiti, mwaka huu imetosha. Ndoa yako haitaendelea kuwa katika migogoro tena. Kwa sababu gani? Sio kwa sababu kuna ujanja mwingi, sio kwa sababu utasoma vitabu vingi, sio kwa sababu utasikiliza masomo ya mahusiano. No, ninaleta ujumbe kutoka kwa Bwana kwamba mateso uliyopitia wakati wake wa kuisha umefika. Anasemaje Mungu? Anasema mateso yako hayatainuka mara ya pili. Inatosha vile umeteseka, inatosha vile umeumia. Ni wakati sasa ambao Mungu ananyosha mkono wake wenye uweza kwa ajili ya kugusa maisha yako, kwa ajili ya kubadilisha historia ya maisha yako. God is in control. Talk to yourself. Say God is in control. Mimi sijui upo katika hali gani ya kiafya.
Au unapitia mazingira gani magumu ya kiuchumi? Sijui umekata tamaa kwa kiasi gani. Mimi sijui umedharauliwa kiasi gani. Ikiwa umedharauliwa kazini, nyumbani, unaonekana hauna maana. Mimi hayo siyajui. Wala sijui mahusiano mangapi umepitia, yote hayana mwelekeo. Umevunja mahusiano ya kwanza, ukaingia mahusiano ya pili na ya tatu. Ukasema huu ndio wakati sasa nimepata mtu sahihi, lakini naye akakuangusha. Oh, sijui ni biashara ngapi umefanya mpaka wakati umekata tamaa, umefilisika, umedhulumiwa. Lakini ninajua jambo moja, kwamba Mungu anaenda kubadilisha historia, kwamba Mungu hawezi kukuacha. Hilo ndio nalolijua. Ninampenda Mungu kwa sababu ahadi zake ni za kweli, ni ndio anasema mateso yako hayatainuka tena, kufilisika hakutatokea tena, kufukuzwa kazi hakutatokea tena. Ni wakati wa kurejesha tabasamu usoni mwako. Sura yako inaenda kuonekana kama ya mtoto mchanga, ngozi iliyokunjamana kwa sababu ya majonzi, kwa sababu ya maisha magumu. Bwana anakwenda kubadilisha na kutengeneza jambo jipya. Unajua, ninaiamini nguvu ya Mungu, ninauamini upendo wa Mungu, ninaziamini rehema za Mungu. Ni jambo tu moja ambalo hata katika maisha yangu nimeliona likitokea, ya kwamba ninapoamini juu ya mkono wa Bwana, ninapoamini juu ya neno lake, mambo huwa yanabadilika. Zipo shuhuda nyingi za watu ambao walisimama na neno moja tu kwamba Mungu wangu ni mponyaji. Akasimama hivyo nyakati zote, haijalishi amelazwa hospitali, haijalishi anaumwa kiasi gani, anasema ninajua jambo moja, Mungu wangu ni mponyaji. Unashikilia neno moja kwamba Bwana atanifanikisha, na unashangaa katika nyakati ngumu ambazo wengi hawawezi kuchomoka, Bwana anakufanikisha. Kwa nini? Kwa sababu umekaza kuiamini neno la Mungu. Huwa anapofundisha somo la imani, Yesu mara kadha wa kadha alikuwa anawaambia watu imani yako imekuponya. Kuna wakati fulani watu walimbeba mgonjwa akampeleka kwa Yesu. Neno la Mungu linasema Yesu alivyotazama imani yao, alivyotazama imani yao akamponya yule mtu. Watu wengine huwa wanajitia moyo, wanasema imani yako imekuponya. No, sio imani yako imekuponya. Ile imani yako, Yesu alichokuwa anafanya au anaelezea ni kwamba imani yako imejifix kwa nani? Imani yako inapomtazama Mungu, inapomtazama uweza wa jina la Yesu, ndipo imani yako inazaa matunda. Sio tu imani yako afu haina msingi. Sio imani yako afu inaamini kwenye mawe, hakuna kinachotokea. Sasa kwa nini nasema hivi? Ninataka uweke imani yako katika neno hili, katika ahadi ya Mungu kwamba mateso yako hayatainuka tena. Neno hili li get deep into your heart. Neno hili liingie ndani ya moyo wako, ikonvince akili yako. Rudia tena na tena mpaka lizaliwe ndani yako, na uanze kutembea ukijua mateso bye bye. Goodbye to my sorrow, to my pain. Ukishaamini ndani ya moyo wako, ukishakubali ndani ya moyo wako, something extraordinary is going to happen. Hakutakuwa na mateso tena, hakutakuwa na maumivu tena. Naposoma kitabu cha Zekaria sura ya 4 mstari wa 6 nakutana na neno lenye nguvu mno. Neno la Mungu linasema hivi: hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Haleluya! Ninampenda Mungu namna hii, ya kwamba mambo haya hatutayaweza kwa sababu ya nguvu zetu au kwa sababu ya akili zetu au kwa sababu tuna ujanja mwingi. Hapana, sio kwa sababu tuna pesa, sio kwa sababu tuna watu tunaowategemea, bali ni kwa ajili au kwa sababu ya roho ya Mungu. Na unaposikia neno roho ya Mungu, maanake tunazungumza habari ya nguvu za Mungu. Na anayesema hivi sio mwanadamu, sio mimi Musa ninayesema, bali ni Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli anayesema. Unajua uweza wa nguvu za roho ya Bwana? Nguvu za roho ya Bwana zilipokuwa juu ya Yesu, Yesu akasema maneno yenye kutia moyo, maneno yenye uweza. Alisemaje? Roho ya Bwana i juu yangu kuwafungua watu waliofungwa, kuacha huru watu walioonewa, kufungua vifungo vya mateso, kuponya wagonjwa, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa, kuondoa watu kutoka katika Laana za ukoo, laana za kifamilia, kufungua milango ya baraka, kukuvusha kwenda hatua nyingine, kutengeneza habari njema kwa maskini. Hehe. Oh, haleluya! Kufanya magumu yawe mepesi. Hiyo ndio kazi ya Roho ya Bwana. Kwa hiyo Mungu anaposema ni yeye anafanya kwa roho yake, ujue kwamba breakthrough is about to happen. Zaburi 34 mstari wa 19. I like this verse. Neno la Mungu linasema mateso ya mwenye haki ni mengi. Oh, kumbe katika dunia tulionayo mateso ni mengi, shida ni nyingi. Yesu mwenyewe akasema ninajua duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo. Hapa katika neno hili tunapata jambo jingine la ziada. Anasema pamoja na kwamba mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Yote mateso unayopitia Mungu atakuponya nayo. Mungu atakuepusha nayo. Hata kuacha uangamie, lazima akuponye. Unateswa na magonjwa, Bwana atakuponya. Hii ni hakika, kwa sababu neno lake ni hakika. Unakumbuka mateso ya Yusufu, jinsi ambavyo aliuzwa nchi ya mbali, nchi ya Misri kama mtumwa, kaenda kutumikishwa kwa kazi. Baadaye akakutana mateso mengine, akapata kusingiziwa kwamba alitaka kumbaka mke wa Potifa, na Potifa alikuwa ni kiongozi mkubwa jeshini. Ikabidi aingie jela zaidi ya miaka 2. Lakini unajua nini kilitokea? Kwa sababu ahadi ya Mungu ni ya kweli, ya kwamba Mungu tuponya na mabaya yote. Baada ya muda huo wa miaka 2 na kidogo, ndipo Yusufu kwa karama ambayo Mungu ameweka ndani yake, ghafla akawa ndio chanzo cha majibu ya taifa la Misri na akapewa cheo cha waziri mkuu. Mateso unayopitia ni Mungu anajaribu kukunoa, unakwenda kuwa majibu ya watu wengine. Israeli ilikaa katika nchi ya utumwa zaidi ya miaka 400, lakini Mungu kwa kuwa ahadi zake ni kwamba lazima kutoe katika mateso unayopitia, akamwinua Musa ili aweze kuwaokoa. Oh, haleluya, nampenda Mungu. Miaka zaidi ya 2000 Mungu alipoona mwanadamu amepoteza ushirika na yeye, neno la Mungu linasema katika Waefeso 2 kuanzia mstari wa 11 mpaka 14 kwamba ni nyakati ambazo sisi hatukuwa na tumaini duniani, wala hatukuwa na Mungu duniani, tulitengwa mbali na Mungu, ni kama kondoo asiye na mchungaji. Hatukuwa na mtu wa kutuhurumia, lakini Mungu kwa kuwa hapendi mtu apotee, ndipo akamtuma mwanaye Yesu Kristo ili kila mwenye mateso apate pumziko. Yesu akasimama kwa ujasiri akasema, njoni kwangu enyi nyote wenye kusumbuka na kulemewa na mizigo. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa amejaa nguvu za Mungu, na nguvu za Mungu zipo kwa ajili ya kutupumzisha. Ndio maana ninasema mateso hayatainuka tena. Njoo kwake sasa, mwamini tu Mungu, ndio mwisho wa mateso yako. Anasema ajaye kwangu sitamtupa kamwe, bali nitampa kula matunda ya uzima, nitampa kustarehe. Katika jina la Yesu ninakubariki. Amen.